There was a guy, ye ni customer wa huko Space Next Door, anaendanga huko. Ye na rafiki yake mwingine, nikawaambia what happened to me. Unajua alikuwa ananiambia aje? Ati uki speak up kuhusu Space Next Door utanyongwa ama utapelekwa mbele. Space Next Door, I have a message to you. Okay, sawa, ukiamua unipeleke mbele, ati walikuwa wananiambia utaulizwa uko na evidence, walikuwa wananiuliza uko na evidence, sijui nini nini. Space Next Door, acheni niwaambie, mkinipeleka mbele mniulize uko na evidence, uko na evidence. Nyinyi mko na evidence si kutolewa bila makosa. Nyinyi mko na evidence Samuel Mwaura hakuni rape. Na ninajua kama hiyo huko hiyo club kama iko na hiyo video, yani CCTV, mtavuta, yani nikitolewa mtaivuta. Ama juu nyinyi ni mikora, most likely hiyo club haina cameras. Ndio mkiulizwa mseme oh, huku hakuna kamera, juu mnajua vile mnafanyanga. Mambo ni mawili, either mtavuta hiyo CCTV ya hiyo siku nilitolewa, ndio mfiche evidence, ama huku hakuna kamera. Kwa hivyo hata nyinyi nitawauliza, na nyinyi mko na evidence si kurepiwa, mko na evidence the claims I am making towards Next Door are not, Space Next Door are not true. Ninasema nilirepiwa na Samuel Mwaura, customer wenyu, rapist wenyu wa hiyo club, na ninasema mlinitoa bila makosa. Hata nyinyi, hizo ndio the claims I'm saying towards Space Next Door. Hata nyinyi mko na evidence si kurepiwa na Samuel, huyo Samuel Mwaura. Mko na evidence si kutolewa kwa club yenyu bila makosa, mko na evidence. Hata nyinyi, if you want to come for me, if you want to come for me, mniulize kama mko na evidence. Hata nyinyi mko na evidence ya kusema vile ninasema towards your club si ukweli. Alafu hey, wewe. Aha. And another thing, if you come for me ati mnipeleke mbele, mimi I will not have anything to say. Sitajistrain. I will not strain myself. Mimi I will be chill. Juu sio mimi mwenye makosa. Mwenye makosa ni huyo house security wenyu wenye walinitoa bila makosa, na hao wenye walisimama hapo wanaona vile ninafanyiwa and they were still quiet. Mind you, they were still complicit. Hata kama sio wao walinitoa bila makosa, they were still complicit. Juu hawakusema, hawakuongea wakati waliona nikifanyiwa hivyo. So yeah, sio mimi mwenye makosa. The one mwenye unafaa mpeleke mbele ni hao security zenyu wenye walinitoa bila makosa na huyo rapist wenyu Samuel Mwaura. Hao ndio watu mnafaa mpeleke mbele. So if you come, you are not going to victim blame me. I am the victim, sio mimi mwenye makosa. You hey, don't, okay, but come for me, tutapelekana. Me I'm ready. Juu hata mimi niko na maswali zangu ready na ninajua sio mimi mwenye makosa. Samuel Mwaura rapist wenyu, huyo customer wenyu muhua mnamsupport afanyie wanawake vibaya, huyo ndio mnafaa mpeleke mbele na hao security wenyu wenye walinitoa bila makosa. But if you want to victim blame me and come for me, I am ready, trust me. So and I know there are other people that are standing with me. Samuel Mwaura he had you as backup, alijua ako na support yenyu. Wacheni niwaambie, even me I have support. Hata mimi I have support na siwaogopi nyinyi Space Next Door. Alafu huyo customer wa Space Next Door aliniambia ati utanyongwa, utanyongwa, unataka kunyongwa ukispeak up kuhusu Space Next Door. Space Next Door, wacheni niwaambie, ile kile mtanipangia juu nime speak out against your club, hamutatufanyia vibaya tuogope ati mtatupeleka mbele ama mtatupangia mabaya ati ndio mtuweke na uoga. No, you will not oppress women. Hamtafanyia watu vibaya.
Na tunyamaze ati juu tunaogopa mtatupeleka mbele, ati juu tunaogopa mtatutumia watu watunyonge. Huyo au customers wenyu wa hiyo walifanya vizuri kuniletea, kuniambia hivi ati utanyongwa, unataka kunyongwa ukisema. Wacheni niwaambie, mkitumana ni ile shimo mtanichimbia nyinyi ndio mtaingia. Mkitumana ni nyongwe itawageuka, nyinyi ndio mtanyongwa. Oh, na kuna hii ingine yenye hizo companies, mabiashara kama hizo za ukora, za demons, za demonic. Wakiona mwanamke amefanyiwa vibaya akaenda akaongea, mnatumianga huyo mwanamke wanaume. Kama ule mwanamke a few years ago alienda akazaa, akatolewa kidney. Alienda akazaa, kumbe ametolewa kidney. Akaenda hosi check up after umezaa, akaambiwa hauna kidney moja, akasema mimi sijaitolewa kidney. Kumbe to find out ile hosi alienda kufanyiwa CS alitolewa kidney. Akaenda, I think alienda Kameme kusema ametolewa kidney achangiwe. Ati hata wiki haikuisha akatumiwa wanaume watano wakaenda wakamrape, alafu wakakufa juu ya mental health. Space Next Door, acheni niwaambie, mimi si wale mnanyonganga, mimi si wale mnatumianga wanaume wani gang rape. I refuse, and sorry to those women, and we will fight for them. And the people that wamefanyia wanawake hivyo, this is time for justice. They will face justice. But ni kusema tu mimi si hao, na mimi hamtanitisha na kunitumania nirepiwe ama ninyongwe ama nichomwe, sijui nirushiwe acid. Hii ujinga yoyote, hii ujinga tu, hii mambo yote ya ujinga wanaume wanafanyanga, ndio ati juu mwanamke ameenda akaongea how they wronged him. I am not afraid. Na mimi ni mwanamke, natembeanga nikiwa peke yangu. Nitatembea na kwanza I use public transportation. Na ninatembeanga na mi sina security. Alafu mi ni mwanamke, kwa hivyo if you are a man sina nguvu, so hakuna challenge, hakuna nini. Try me, try me, try me. Niko na kuanga peke yangu, sina security and I'm a woman. Kwa hivyo hakuna defense. Kama ni mwanaume uko na nguvu kuniliko, try. I am ready, I am ready. You will, hakuna biashara ita oppress women na isimame, tutaiangusha zote chini. You will not benefit from oppressing women, kunini kufanyia wanawake vibaya na wewe una benefit. Hizo biashara zote tutazifungisha and we bring them down in Jesus name. Juu mapepo kama nyinyi hamuta operate. No, we refuse. Tumekataa wanawake wafanyiwe hizi vitu. So yeah, mkitumana nirepiwe, nyinyi ndio mtarepiwa. Anything you plan towards me to come after me, because I have came and spoken out, I reverse it back to the sender 7 times in Jesus name. Nyinyi ndio mtafanyiwa hivyo. Try me. Try me, Space Next Door, na wewe mwenyewe. Kwanza naweza penda sana nijue mwenye Space Next Door ni nani. Na huyo mwenye Space Next Door most likely he oppresses women, he hates women, and ni target yake kufanya wanawake waangamie. Wacha nikwambie, Space Next Door, I am not afraid of you. Space mwenye space, I am not. Let out to polisi wenyu kama utanipeleka mbele, blah blah blah, whatever. I am ready. I am ready. Mkitumana niuliwe, nyinyi ndio mnauliwa. Mkitumana nirepiwe, nyinyi ndio mtarepiwa. Hiyo shimo mtanichimbia, nyinyi ndio mtaingia. I am not afraid. You will not do evil na towards women, and we don't speak up. We will not live in fear. Wanawake wana deserve kuenda out and to have a good time, na hata walewe wakitaka, and still be safe. I'm going to repeat it again. Women deserve to go out and have a good time, hata kwa clubs, walewe, and still be safe and still feel safe. Waende na warudi salama. We deserve. We deserve. Sio wanaume tu wataendanga out wanajienjoy, tutaendanga hata hiyo usiku.
I have a dream there is a time that women in this world, they will feel safe. Hatutarepiwa, hatutapigwa, sijui nini. If it's a no, it's a no. If it is a no, it is a no. Sitaki kujua umeninunulia nini, sitaki kujua umenifanyia nini, sitaki kujua umeninunulia nini, sitaki kujua umenifanyia nini, sitaki kujua umenipea nini. If it is a no, kama sitakupatia mwili wangu, it is a no.